Leo nimewaletea tiba inayowasumbua watu. Kuna watu wanasumbuka sana na ugonjwa unaoitwa tezi dume, lakini wengine wamekuwa waoga kwenda kufanyiwa operation. Watu wanakuja hapa wanalalamika mgongo, wanalalamika kiuno, mkojo hautoki vizuri, nguvu za kiume hana. Unamwambia hapana, nenda kasafishe kibofu chako cha mkojo. Licha ya kuwa huna tezi dume, lakini dawa hii inasafisha kibofu cha mkojo na kukufanya kuwa upya. Dawa hii tunayo pakti ndogo sana tuliyokuwa nayo, tunatoa pakti mbili. Unatia nusu glasi ya maji, unatia dawa yako yote, alafu unakunywa. Ni shilingi 100,000 kwa dozi moja. Hizi zinakuwa mbili. Unakunywa siku ya kwanza, siku ya saba utatumia tena. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Thumma salatu wassalamu ala rasuli Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wapenzi ndugu zangu wa Ustadh Shafii Online TV, karibuni tena katika vipindi vyetu pendwa katika channel yetu. Kama vile mnavyopata habari za dini yetu ya Uislamu na matukio mbalimbali katika dini yetu, lengo kuupeleka mbele Uislamu na kukutana na malipo yetu siku ya Kiyama, na Allah Subhanahu wa Ta'ala atukutanishe na malipo yaliyo mema kabisa na atuingize katika pepo yake aliyotuandalia sisi waja wake. Leo tuna habari nzito na tuna Shekhe Hussein bin Ismail, ni moja katika mashekhe au wahadhiri wakubwa kutoka katika taasisi ya Al-Marid International Propagation Center, taasisi ambayo imefanya kazi kubwa sana katika nchi yetu hii ya Tanzania na nje ya Tanzania. Leo ametutembelea katika studio zetu za Ustadh Shafii Online TV tupate mawili matatu. Wakati wanahubiri wao, sisi wengine tulikuwa tunaandika chini vile ambavyo wao walikuwa wanavitoa katika mioyo yao, wanavitoa katika mafundisho yao. Ni moja katika walimu ambao tumekaa na kusoma kwao kwa kile ambacho wanachokisomesha. Leo amefika katika studio zetu, tumpe atutolee salamu, kisha baada ya hapo tuna habari za dini ili tupate fatwa kutoka kwake na nini tufanye ili Uislamu uweze kusogea mbele na nini tufanye ili tuende katika usalama na taifa letu Allah Subhanahu wa Ta'ala alipitishe katika amani. Sheikh Hussein Ismail, karibu kuwasalimia Waislamu kisha tuingie katika mada yetu.
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahabatihi ajma'in wa ba'd. Uhayyikum bi tahiyyati al-islam wal iman tahiyatan mubarakatan min indillahi azza wa jalla misdaqa liqawlihi tabaraka wa ta'ala jalla jalaluhu tahiyatuhum fiha salam. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Namshukuru Allah tabaraka wa taala aliyenijalia kwa mara ya kwanza kufika katika studio hii pendwa ya Ustadh Shafii Online TV, kijana wangu baada ya kuwa yeye ananitembelea nyumbani kwangu na kuongea na mimi katika baadhi ya maudhui kadhaa za dini ya Kiislamu, basi nikaona si vibaya vile vile na mimi nikamtembelea hapa katika studio yake ili tuweze kuongea mawili matatu na kuweza kubadilishana mawazo kulingana na mustakabali wa dini yetu, lakini vile vile pamoja na taifa letu insha Allah. Asanteni.
Sheikh Hussein, wewe ni mmoja katika wahadhiri waliopitia katika misukosuko mikubwa, hususan katika misukosuko ya Mwembe Chai, tukio ambalo lilikuwa kubwa sana kwenye Uislamu. Lakini si hivyo, misukosuko ya dawa ni mingi sana ambayo umekumbana nayo mpaka ulipo hapo, umeshakwepa mishale mingi sana, lakini yote ni faida kwa la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Mimi nataka kujua kwa sasa hivi Uislamu Tanzania, wakati fulani wahadhiri walikuwa wanaupeleka mbele sana Uislamu kiasi ambacho mtu kujiita Muhammadi akawa anajisikia faraja, lakini kuna kipindi mtu Bakari atajitabeka ili asijulikane tu kwamba yeye ni Muislamu. Lakini leo watu wajinafasi kujiona kwamba mimi ni Muislamu. Kwa nini? Kwa zile hoja ambazo mlizokuwa mnatoa kuonyesha kwamba si kutukana, ule ulinganizi wa vitabu vinne, Taurati, Zaburi, Injili na Qur'ani, ukawa umeleta tija sana kwa Waislamu na kuonyesha kwamba Uislamu unakuwa kwa kasi sana.
Lakini takwimu za sasa hivi zinaonyesha kwamba Uislamu haukui kwa kasi, Wakristo unakuwa kwa kasi kwa takwimu za kidunia ambazo zimeonyesha. Vipi mihadhara, wahadhiri, tuna nini cha kufanya katika mihadhara? Maana watu wanatuambia mbona haionekani.
Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa ba'd. Nadhani swali hilo niliwahi kuhojiwa hata pale nyumbani kwangu ulipokuja studio, watangazaji wa studio hii waliniuliza swali hilo, nikasema kuna sababu nyingi sana ambazo zimesababisha mabadiliko haya. Jambo la kwanza labda ni wale wahadhiri wakongwe ambao labda Waislamu walikuwa wanatazama kama kioo, wengine wamefariki kwa sababu ya umri, wengine kwa sababu ya maradhi, wengine kwa sababu ya wengine wapo hai lakini ni watu wazima kama mimi mwenyewe hapa. Hilo nalo linaweza kuwa limechangia kubadilisha, yani kupunguza kasi hiyo. Lakini vile vile vijana wetu ambao walikuja baada yetu sisi, labda wamekuja labda na mitazamo iliyokuwa tofauti na ile yetu sisi tulikuwa tukifuatilia. Maana nazungumza hivi ni kwa sababu gani? Wala kwa sababu baadhi ya mihadhara inaendelea mikoani wanakwenda, lakini mara nyingi unaweza ukapokea ripoti ambazo hazipendezi, ripoti ambazo zina maadili yasiyofaa katika dini, yani zenye kutia ukakasi na kuchafua sura nzima ya mihadhara. Sitaki kwenda zaidi, wahadhiri wenyewe wanaofanya kazi kwa sasa watakuwa wananisikia. Haya malalamiko tunayapata kutoka kwa Waislamu kwamba wamekuja katika maadili ambayo kidogo katika uhubiri wao maadili yao yanakwenda tofauti kabisa na misingi yenyewe ya dini ya Kiislamu. Lakini jambo la tatu ni mitazamo. Tulikuwa Waislamu kweli tumepambana misukosuko mingi, ikiwepo kupigwa, kuwekwa ndani, vyombo vyetu kuvunjwa vunjwa na kuharibiwa kama ilivyowahi kutokea kule wakati mabucha za nguruwe, wakati wa Morogoro kule uwanja wa ndege, kadhalika Mwembe Chai na mambo mengine kama hayo. Na Waislamu wakiwa wanakuja kwa haraka sana, wanatoa michango yao, wanatumia vyombo vingine, lakini mitazamo labda ya Waislamu ilikuwa tofauti. Wengine walifikiri labda sisi tunapambana na dola, tuna ujasiri wa kupambana na serikali. Kiukweli hakuna aliyekuwa anakusudia kupambana na serikali au kupambana na dola, isipokuwa dola ilikuwa haituelewi lengo lote ni nini. Waislamu tunaamini Qur'ani, Taurati, Injili na Zaburi. Hivi vitabu ni sehemu ya imani ya Kiislamu. Waislamu tunawaamini mitume wote akiwemo Bwana Yesu, Nabii Musa, Nabii Suleimani, Nabii Harun na wengine, ni sehemu ya imani ya Kiislamu. Lakini imani ya Kiislamu inavyowatambua hawa na ndugu zetu wa Kristo wanavyowatambua hawa ni vitu vili tofauti. Kile kitendo cha Waislamu kusoma Biblia, Wakristo walikitazama kama sisi hatuna haki hiyo, labda haki ni ya wao peke yao. Hawakujua kwamba Uislamu unakompea vitabu vyote. Wakristo hawaiamini Qur'ani, lakini Uislamu wanaiamini Biblia. Baadhi ya mafundisho yaliyo ndani ya Biblia yanakubalika ndani ya Uislamu. Kwa hiyo wakawa wanatumia ile Biblia kuthibitisha ukweli wa ile imani wanayoiamini ya Uislamu. Si imani yetu sisi kwa mujibu wa Qur'ani, bali hata ukisoma Biblia inakubaliana na ile tunaloiamini sisi Waislamu. Walikuwa wanahubiri kwa njia hiyo, na kwa njia hiyo wangeweza kuwaonyesha Wakristo ukweli ulio ndani ya dini ya Kiislamu, na walilahi alhamdu, wengi waliingia ndani ya Uislamu, walisilimu watu wengi, na kitendo hicho kikasababisha Waislamu kujiamini na kuona dini yao ni dini thabiti yenye ukweli wa hoja unaokubalika kimaandiko ndani ya vitabu vyote. Wakawa nao tena habari ya kujificha tena na kuona aibu kwa Waislamu, wakawa wanajitangaza hata maofisini wapi na maeneo mengine, wakaona ufahari katika hilo. Lakini bahati mbaya tulitazamika vibaya, serikali ikawa tutazama ima kwa uchochezi kutoka upande mwingine kwamba watavuruga amani hawa, lakini hakuna aliyekuwa na lengo la kuvuruga amani wala kuchafua amani ya nchi, bali tulikuwa ni kujenga na kama mnakumbuka vizuri, baadaye zilianza kufanyika debate, zikafanyika Diamond Jubilee, zikafanyika PTA na maeneo mengine, zilijenga urafiki zaidi badala ya uadui. Wakristo nao wakaanza kusoma Qur'ani, wakawa wanaleta challenge, alafu tukatengeneza urafiki mkubwa zaidi tofauti na uadui uliokuwa unafikiriwa. Unaona bwana, hivi ndivyo ilivyokuwa katika harakati zetu hizo, japokuwa tulikutana na misukosuko, lakini pengine ni ima kwa makusudi au kwa sababu ya kutotuelewa au kwa sababu ya kutojua ukweli wale wenye vyombo vya maamuzi, ndio tulipitia misukosuko ya namna hiyo. Lakini hakuna aliyekuwa na nia mbaya juu ya Mkristo wala nia mbaya kwa taifa hili, hapana. Lakini kuna jambo la tatu ambalo nalo hili limekuja, hili lingine ni maeneo.
Tulikuwa tunafanya mihadhara misikiti, viwanja, unaona vikajengwa vikafutwa vingine, wengine wakataka weka miradi yao ya biashara. Jiji la Dar es Salaam ambalo ilikuwa mara nyingi ndio kinara wa mihadhara ikabadilika muonekano wake na maeneo mengi yakawa yameondoka ondoka. Kwa mfano Mnazi Mmoja ambapo Ustadhi Ngariba na Kawembo walifanya mhadhara, leo hapa katika sura ile shule ya Uhuru pale pamejengwa shule ya Benjamin Mkapa, tulikuwa tunafanya mihadhara pale. Miburani pale kumejengwa uwanja, shule zimezungushiwa uzio, kuna au hakuna uwanja tena na mambo mengine kama hayo. Lakini jambo lingine vile vile kuibuka kwa Waislamu wenye dhana nyingine, hao wameibuka kweli, wametokea katika nchi yetu, waliokuja na mitazamo ya mapambano, wakaanza kuhubiri kwamba tushike silaha, tupambane, tutengeneze utawala wa Kiislamu. Wakaja na mawazo ya namna hiyo. Sasa hili nalo likaleta mtihani mwingine, kwa maana sasa tukaanza baadhi ya Waislamu tukaanza kutazamika kama watu ambao tunakusudia kuleta maafa katika nchi. Maana ukisha dai tuweke utawala wa Kiislamu, tushike silaha, tupambane na wale ambao unawatazama labda unawaita makafiri, usifikiri na wao vile vile watakaa hivi hivi, au serikali kama serikali itakaa isubiri tu yenyewe inatazama Waislamu labda na Wakristo au Waislamu na wenye mtazamo huu na wale tu makafiri wanapigana na serikali naangalia, haiwezekani. Lazima serikali itaingilia kati kuona kwamba hii sasa ni tatizo. Sasa humo ndani kuna uwezekano hata wale ambao hawakuwa na dhana hiyo wala hawakuwa na dhamira hiyo nao wakadhaniwa hivyo, jambo ambalo sasa linaweza likaingia nidhamu ya woga kuona hapa kwa sura kama hii tunaweza tukaleta matatizo au tukajiingiza matatizoni. Bora tusubiri kwanza mpaka mambo yatakapokaa vizuri, tukieleweka vizuri tutaendelea, au wakieleweka vizuri wengine wata take over katika nafasi zetu, wataendeleza kazi hii na kazi itaendelea vizuri sana. Na kwa sasa hivi alhamdulillah, kuna mitandao ya kijamii hii, watu wanaweza kuhojiana kirafiki kabisa na mambo ya ikarushwa ndani ya mitandao, watu wakapata elimu na watu kupitia njia wengi wanaingia ndani ya Uislamu. Na hasa hii studio ya Ustadh Shafii Online TV kwa kweli imefanya kazi kubwa sana. Watu wanaingia katika Uislamu wengi kwa kupitia mahojiano na mijadala inayoendelea katika studio hii. Mwenyezi Mungu akujaze kheri kijana wangu, unafanya kazi nzuri sana.
Katiba ya nchi inasemaje kuhusiana na kutangaza dini?
Kazi ya nafikiri ni ibara ya 18 kama sikosei, inayozungumza kwamba kazi ya kutangaza dini na kuhubiri dini itakuwa ni huru na nje ya mamlaka ya nchi, mradi wale wanaofanya vile wasivunje sheria za nchi wala wasivunje amani. Na sisi tulikuwa tunaomba vibali kihalali kabisa, tunajiainisha tunachotaka kufanya ni kitu gani, mahubiri yetu yatakwenda katika sura gani. Tunachohubiri ni imani ya dini ya Kiislamu, lakini tunatoa ushahidi wa ukweli wa imani hii kutumia vitabu tunavyoviamini na manabii tunaowaamini kama vile Nabii Musa, Nabii Isa ambaye wanamuita Yesu, vitabu vya Taurati, Injili na Zaburi. Ndivyo tulivyokuwa. Kwa hiyo hili jambo lilikuwa huru na tutafurahi sana kama wahadhiri au vijana wetu chipukizi watahuisha hadhara kama hizi wakaanza kuhubiri, itakuwa ni bora sana. Haileti mgongano wowote, bali inazidisha urafiki na mapenzi. Labda niseme kitu kimoja, niliwahi kwenda Musoma. Ilikuwa ni mara ya kwanza kufanya muhadhara nikiwa na Sheikh Said John Edward. Tukafanya muhadhara kwa mara ya kwanza uwanja wa Mkendo. Walikuja wachungaji, walikuja Wakristo, wachungaji na wainjilisti, wakawa wananiuliza maswali. Nilikuwa mimi mhubiri peke yangu, wananiuliza maswali. Na baada ya hapo kuonyesha kwamba hii mihadhara haikuwa na ile, wakawa wananishangaa mimi Muislamu kujua Biblia. Wakiniuliza maswali najibu, wakawa wananishangaa. Nikaalikwa kwa hakimu wa wilaya, alikuwa ni Mkristo. Akanialika, akanipa dhifa maalum, akanipikia msosi, nikala. Sasa bahati mbaya sana yeye kule Musoma ilivyokuwa mazingira ya kule yalikuwa yanaonekana kama mambo ya pombe pombe, maana ile pombe pombe, maana vile viti tulikuwa tumewekewa pale uwanjani vilikuwa vimeandika free park bar, vimetoka kwenye bar. Sasa tukakuta kwamba akanialika, naona akafungua friji akanifungulia taskalaga pombe, anafikiri labda ni kawaida, kwa sababu mambo ya uharamu haramu wa pombe ulikuwa nionekana kama jambo la kawaida kule. Kwa hiyo akanifungulia pombe, nikasema situmii hiyo. Unaona bwana, basi akaniagizia soda. Mambo ya namna hiyo, si kwamba kulikuwa na utofauti kidogo wa kuweza kuleta mgongano wala uharibifu wa uvunjifu wa amani, hapana, bali ni kuleta ukaribu baina ya Waislamu na wananchi wote, Waislamu wa Kristo, wakajua kila mmoja kumbe imani yake hii inathibitishwa na hili na imani yake hii inathibitishwa na hili. Mambo yanakwenda kirafiki tu.
Shukran sana, jazakallahu khaira, majibu mazuri sana. Chipukizi ambao tunafanya kazi ya dawa, basi tuhuishe kupitia misingi ya walimu Waliokwenda naye. Walikuwa wanatabika, wanapata shida kwa hali yoyote, walikuwa wanakwenda vijijini kutangaza dini, tena kwa maneno mazuri matamu, tofauti na sasa. Kila kundi linapokwenda basi huwa lawama zinarudishwa. Kwa hiyo turudishe kazi ya dawa kama ile asili.